Huku familia zikiendelea kuomboleza vifo vya wanafunzi waliofariki huko Garissa, familia moja kutoka mjini Butere imempoteza mpendwa wao baada ya kijana wao Peter Masinde, ambaye ni afisa wa polisi wa utawala na aliyefika katika chuo kikuu cha Garissa kuwaokoa baadhi ya wanafunzi hao, pia kuuawa katika shambulizi hilo. Hii hapa taarifa kamili na Agnes Penda.
Wanakijiji wa Shikunga eneo la Butere wameanza kukutana kwa matanga ya Peter Masinde, afisa wa polisi wa utawala aliyeuawa katika shambulizi la kigaidi Garissa alipokuwa akijaribu kuwanusuru wanafunzi waliokuwa wametekwa. Ni afisa aliyefika kazini jioni katika kituo cha polisi cha Garissa, lakini asubuhi hakurudi nyumbani. Mkewe alipofika katika kituo hicho akaelezwa kuwa hakuwa miongoni mwa walioaga dunia.
Bwana yake yuko wapi? Kwa sababu hajamuona tangu asubuhi. Mkubwa wake akamwambia kulikuwa na shida huko kwa college ya Garissa University, na ana uhakika kwa wale ambao wamefariki huko kulingana na vile walikuwa wamevamiwa na majambazi wale wanajiita Al-Shabaab. Huyu kijana mke wake nini bwana yake hajafariki.
Lakini jioni wakapokea habari za kuvunja moyo kumhusu afisa huyo.
Mkubwa mwenyewe alienda kwa nyumba ya huyo kijana akakuta bibi yake, akamwambia ninakuletea ripoti, imethibitishwa kweli bwana yako amefanya nini, amekufa.
Ni pigo kuu kwa familia hii. Peter ni mtoto wa saba ambaye alikuwa taa iliyozimwa ghafla kabla ya kuimulika familia yake.
Na wote wa nyuma hakuna mwenye alifika hiyo darasa lenye amefika. Alikuwa na bidii kwa kusoma, alikuwa na roho na hiyo kazi yake. Kwa muda mdogo hii mwenye ameshafanyako kazi, ndio mnaona hapa vile pako hivi, ni huyo. Na hiyo kazi ni muda wa miaka 2 tu kama ameanza.
Ni matukio yaliyovunja moyo familia nzima, ikizingatiwa bado alikuwa na umri mdogo. Alikuwa na umri wa miaka 29. Peter Masinde hata hivyo amefariki kama shujaa alijitahidi kuokoa wananchi wenzake. Agnes Penda, KTN Leo.